Habari za jioni. Mengi yatakuwa yameongelewa. Ni furaha kubwa kuwepo mbele yenu. Na grupu langu la Dar City tumefanikiwa kufuzu robo finali. Kwa hiyo tumefurahi sana sisi kama wachezaji, kama Watanzania, uzalendo kwanza. Sina mengi ya kusema, najua mengi yameshaongelewa, ila hii ni historia kubwa kwa sisi Tanzania kuwa ni nchi ambayo mara yetu ya kwanza kuingia katika BAL na kuqualify moja kwa moja kufika robo finali. Kwa hiyo tunajivunia sana kuwepo katika hii michuano na huu ndo mwanzo wa ukuaji wa basketball Tanzania.
Hasheem, hongereni sana na mmeweka historia kwenye basketball Tanzania. Lakini watu wanatamani kufahamu, mlianza mashindano vizuri kwa kushinda mechi mbili mfululizo, lakini mlikuja kupoteza mechi tatu mfululizo.
Ndio.
Kwa experience yako kama mchezaji, kitu gani unadhani kilikuwa kimewafanya kupoteza mechi tatu mfululizo?
Basketball ni mchezo ambao chochote kinaweza kutokea, kuna adjustment nyingi zinatokea. Game mbili za kwanza tuliweza kushinda kwa ajili timu nyingi zilikuwa hazijui tunafanya nini. Game tatu tulizopoteza pia kuna wachezaji wetu wawili wameumia. Sijui kama mlikuwa mnafuatilia mechi, ila unaweza ukaelewa kama umeangalia mechi nini kimetokea. Kwa hiyo tulikuwa hatuna wachezaji wa kutosha, kwa hiyo hatukuweza kuperform vizuri game tatu za mwisho, ila pia timu ambazo tulikuwa tunacheza nazo ni timu kubwa. Sijui kama mnafuatilia, Petro de Luanda imeanzishwa miaka ya 80. Tigers, Al Ahly, these are big clubs among Africa. Hizo timu nyingine zimecheza tokea hii ligi imeanzishwa, zimecheza miaka yote 6 mfululizo, ikiwa sisi mara yetu ya kwanza kuingia kama Dar City. So kufungwa kupo kwenye basketball. Cha msingi tumequalify kufika robo finali, kwa hiyo ni kujiandaa na robo finali ndo kilichobakia. Haya yote yaliyopita stories.
Kuna issue ambayo ipo ya kuhusiana na arena, na nyie watu wa basketball ni watu ambao mtafaidika zaidi kwenye hilo swala endapo Tanzania tutakuwa tuna arena yetu. Kitu gani unazungumza kuhusiana na hilo swala?
Kuhusiana na arena, nimeiona, nimezisikia habari zinaendelea mtandaoni. Nadhani last time tulifanya hapa hapa press conference na Mheshimiwa Paul Makonda. Tayari kuna arena mbili tatu zinaanza kufanyiwa kazi, kwa hiyo zitakuja. Watu wa basketball wajiandae tu. Huu ni mwanzo mkubwa wa vitu vingi vikubwa ambavyo mimi nikiwa kama pia rais wa Basketball Federation nimejiandaa navyo. Lengo ni kuifikisha basketball ya Tanzania mbali sana, na huu tushaanza mwanzo. Kinachofuata robo finali pia tushaanza kuandaa vijana kwa ajili ya timu ya taifa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hey, arena zitakuja, basketball inakuja.